Wakala unasimamia jumla ya misitu takribani 455 ambayo ni misitu ya taifa. Misitu hii imekuwa ni chanzo kikubwa cha uhifadhi wa bioanuwai, hasa ambayo iko kwenye milima ya Tawe la Mashariki, na hizi tumeziweka katika madaraja ambayo ni ya juu katika uhifadhi. Kwa lugha ya kitaalamu tunaziita ni Nature Forest Reserve. Imekuwa ni vyanzo vya maji, lakini pia zinatumika kama ni kipimo kwa mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu zimetengwa na sehemu nyingine. TFS anashughulika katika kufanya tathmini mbalimbali ili kujua misitu yetu tunayo kiasi gani. Ripoti ya mwisho ya tathmini ya misitu nchini ilitoka mwaka 2015 ambayo tuna takriban hekta milioni 48.1 za misitu nchini, na asilimia 45 ya kiwango hiki cha misitu nchini kiko kwenye maeneo yaliyohifadhiwa, ambayo mojawapo ndio hii misitu ya hifadhi. Changamoto ambazo kama wakala tunakutana nazo ni upotevu wa misitu nchini. Takribani tuna misitu inayopotea kwa mwaka kwa shughuli mbalimbali za kibinadamu, mfano kilimo, uchomaji moto na makazi ya kuhamahama ni takriban 469,000 kwa mwaka, na hii inaonyesha kwamba ni changamoto kubwa ambayo inahitaji nguvu ya pamoja ili kuweza kukabiliana na changamoto kama hii. TFS anafanya juhudi mbalimbali ili kuhakikisha huu uoto haupotei na kujaribu kurudisha kwenye maeneo yaliyoharibika. Kwa mfano, TFS anafanya upandaji wa miti takriban hekta 10,000 kila mwaka, ambayo hii inachangia kwa kiasi kwenye maeneo ambayo yana upotevu wa misitu unatokea. Na TFS mpaka sasa hivi ana jumla ya mashamba ya kupanda 24 ambayo kwa kiasi kikubwa yanasaidia katika kukabiliana na hili janga la upotevu wa misitu. Na katika juhudi nyingine.